Saa hii bado tunaendelea kucomplain watu wanatesekea Gulf, watu wanatesekea wapi, sijui wapi, na bado kuna wenye wanajitesa, wenye hawana masikio, akili hakuna, kana akili kamefunguka. Eh, juzi hii clip nimepatana nayo kwa mtu. Nimepatana nayo mahali hii clip, msichana alikuwa anaonyesha panti ya boss wake kwa status. Ni mtu tu alinitumia, alikuwa anaonyesha panti ya boss wake kwa status. Pale kwa kuosha manguo, akachukua panti akaanza kurecord hapa katikati. Kumbuka ni chafu, like alikuwa ana expose mingi hadi maboksa za watoto ambazo sitaeka, nitaeka tu yenye ali expose moja, na expose panti hapa katikati, alafu caption ndo ameweka hapa chini. Unaona caption? Hiyo ndo caption aliweka kwa hiyo panti. Wakati one of marafiki zake alimuuliza, alimwambia mimi ni mtu mzima, siwezi ishi nikiogopa mtu. Na huyu msichana by the way ako Lebanon. Lebanon already mateso inakuanga. Lebanon ile nchi hata nobody cares whether you die there or not, nobody cares. Okay? Lebanon tunajua venye iko, embassy hakuna, kitambo upate usaidizi utakuwa umezunguka. And then boss wako amekuweka vizuri, amekutreat vizuri, anakulipa on time, you unaishi ni kama unaishi na binadamu, like they value you very much. And then hivi ndo unawafanyia, unachukua manguo zao, unaanza kuexpose, unaanza nini, alafu msichana anasema hapa chini eti I respect my boss very much, na hii simu yangu ni yangu, awanguzangi. How can you be so stupid? Nani alikwambia once umepost kitu iko kwa simu yako? Una expose nguo za mwajiri wako panti zikiwa chafu, and then ukiulizwa unasema eti boss wako anguzangi simu. Nani amekwambia kitu umepost iko kwa simu yako? Kitu nyinyi wasichana hamjuigi, once umetoa kitu kwa simu yako, whether umeshare kwa group, umeshare kwa status, hiyo kitu haikuangi under wewe, whether you delete it or not, kuna mtu amebaki nayo, kuna mahali hiyo kitu imebaki. Okay? Na kwanza ukishare kwa group, hiyo kitu iko trending kwa media, iko trending kwa media, so you can't control it. Itazunguka hivyo, itazunguka irudie huyo boss wako. Kwa nini uexpose useme sijui wanachoma suruali? How can you? Mwanamke uko na akili unaenda hapo kuexpose mavitu. Na hizi ndizo vitu zinafanya watu mteseke. Na every time mtu anakuja hapa kupigisha mdomo yake soma sota hapa, nateswa bure na sasa hakuna mtu akakutesa bure. Hakuna mtu akakupiga bure kwa nyumba yake. Hawa watu si wenda wazimu, hawavuti bangi, sijaona mwenda wazimu. Wakati ulikuja mwajiri wako alikuwa mzuri, na hakuna mtu na akili zake timamu atakutoa Kenya hakuja akutese. Akili hawa watu wakileta mfanyikazi ni hakuja wafanyie kazi, si kukuja kuteswa. So unapo expose nguo yake ya ndani, kama huwezi heshimu privacy ya mwajiri wako, unataka mwajiri wako mwenyewe hakuheshimu aje? Unataka akutreat vizuri aje kama privacy yake hauwezi ipea heshima? You know, tukikaa kwa hizi majumba tunafaa kukuwa na limit of everything we do. Everything we do kwa hizi manyumba, na niliwaambia kale ka nyumba, kale ka place kenye uko na freedom ni kale ka room kako unalalanga, whether unalala kwa store, hapo ndo uko na freedom ya kufanya some nonsense. Lakini kunguza mtu, kumbuka guys, hii suruali ni yake, si ndio? Ni ya mwajiri wako. Hii suruali ni chafu, hii suruali inaoshwa na sabuni ya boss wako. Hakuna kitu umeshughulikia pale, nothing. Mashini inaoshwa hiyo suruali ni ya mwajiri wako, maji ni yeye analipia, kama ni Comfort ni yeye amenunua, so inakuhusu nini? Why are you complaining as if unaiosha kwa mikono? Why are you complaining? Wengi wetu tukiosha manguo tunakuwa na gloves. Ya, unachukua gloves kwa nyumba za Waarabu kuna gloves. Unachukua gloves unavaa, unachukua mapati unaingiza kwa washer. Weka sabuni, weka Comfort. Mashini inaosha. Nini kinafanya ucomplain hadi una expose uchi wa mwajiri wako? Unajua msipoishi kwa hizi manyumba, you guys mtakujaga hapa kuniattack. For me, nyumba yenye niko nimejaribu kupeana heshima zangu zote. I'm humble to them na waheshimu. Like nimejitolea kwa hii nyumba. Maisha yangu ikuwe mzuri kwa hii nchi. Wewe utakuja hapa uniattack eti yo unapenda kuingilia watu, but wakati utafikiwa ukianza kuteswa, Susan I will not be there, oh. Sitakuwa hapo, utakuwa wewe kivyako. Wewe kivyako na utakuwa unateswa. Mimi I will not be there. For now nikukwambia tunakwambia jaribu kuheshimu nyumba za watu. Wacheni kuishi kwa manyumba za wenyewe, ni kama unaishi kwa shushu yako, ni kama uko kwa nyanya yako. Jaribu kuheshimu nyumba ya mtu. Eka kwa akili yako that ulikuja kazi au kukuja investigation kwa nyumba ya mtu.
Una investigate nyumba ya mtu kwa nini? Why are you trying to control the house eh? Yenye hata hauiona si yako. Kwa nini? Umekuja kwa hawa Wayahudi. Kitu ya kwanza nilikwambianga privacy yao ni hizo manguo zao, whether ni blouse, hata kama ni kiatu, usikipiga picha kiatu yake uexpose ati ni chafu, amechafua. Why are you complaining? Na si wewe unaosha, ni mashine na sabuni yake amenunua yeye mwenyewe na pesa yake mwenyewe. Why are you complaining? Heshimu anything yenye inahusu waajiri wako. Sura zao zipeeni heshima. Kama ni watoto, wekeni watoto wa wenyewe out of media. Watoto wa wenyewe toa kwa media kabisa kabisa kabisa. Kama ni hizi maroom zao, mabedroom, wacheni kuingia bila ruhusa. Wengi wenu mko na tabia mbaya, kila wakati mtu anaenda kwa room ya mwajiri wake, anaenda anaenda. Unaenda kufanya nini kwa hiyo room kama hujapewa ruhusa? Unaenda kufanya nini kama hujatumwa na kama hujaenda kuclean? Wacha mnakuja hapa kurusha midomo, ile siku kitakupata. Uexpose mapanti hivi na zirudie mwajiri wako, sitakuwa hapo. Kitakuramba peke yako, utakuja hapo useme Mwarabu amenifanyia bure, amenitesa bure, amenipiga bure. But sisi wenye tuko huku tunajua mtu hawezi pigwa bure. Hawa watu tumeishi na wao. Tunajua hawawezi piga mtu bure. Hakuna mtu atainua mkono hivi akugonge bure, si mwenda wazimu. Lazima you did something. Na hiyo kitu umeifanya repeatedly, umeifanya leo, kesho, hadi akachoka na wewe, ndio ikafikia hiyo point. So tafadhali mkikaa kwa hizi manyumba, jaribuni kukuwa na heshima. Kuna mafunzo nyingi pale kwa training awapeangi wasichana, ambazo ni kitu ya kwanza ni kuheshimu nyumba za wenyewe, kuheshimu privacy ya wenyewe, kutonguza kitu yenye haikuhusu. Hizo wachaneni nazo kabisa. Kitu haikuhusu si yako, unanguza ya nini my dear? Ya nini? Sio tafadhali kaeni kwa manyumba za wenyewe kwa heshima, manake kikikupata you will be alone. Even the government will not be there to save you. Utaita government, utaita Sonko, sijui Alfred Mutua, hawatakuwa pale kukuokoa. Okay, so jaribuni kabisa. Ukiwa kwa hiyo nyumba ya Mwarabu wako, kama ni pandi unataka kuexpose, if unajua wewe ni mwanamke bomba, like you can do anything, kile kipandi kyako kikubwa kikinatoshana sijui nini, piga hicho picha, expose hicho kipandi chako, za wenyewe wachana nazo. Kama una feel like pandi ya mwanamke inafaa kukua exposed ikiwa chafu, piga ile yako picha, expose hiyo pandi yako. Hiyo kesi tumalize hivyo. Piga picha, expose hiyo yako hiyo panti yako. Lakini za mwajiri, mazipe ya huyo mtu heshima. If not for anything else, for the fact that anakulipa, uko kwa nyumba yake na anakulipa na anakulea, we ni kama kimelea kwa nyumba yake, unalipwa na unawekwa vizuri. Jaribu kupea hiyo tu heshima. Wakati ulikuwa Kenya, ulikuwa hizo pesa ungetoa wapi? Ulikuwa unatoa wapi? Nani alikulipa hizo pesa Kenya? So jaribu kuheshimu nyumba za watu, privacy ya watu ipeeni heshima. Na kama wewe ni mwanamke normal, sioni vile uta expose pandi ya mwajiri wako. In fact, huyu mwanamke ni wazimu. Ako Lebanon, niko natafuta nana na yeye. Najua tu akiona hii atanikujia juu ajui vile niliipata, but kama utaiona jua we ni wazimu na unafaa kutembelea daktari uangaliliwe hiyo akili yako. Maanake we ni wazimu. Mtu uko normal una expose aje pandi ya mwanamke mwenzako? Aje na hauko kwenu? Shame on you. Watu wengine hata mkifanyiwa vitu zingine na Waarabu, you deserve them. You deserve them. Because mnaenda too deep. Mnachimba watu too deep. Unachimba vitu zenye hata hazikuhusu. Unachimba mwajiri wako, unamchimba. Unaingia deep kwa mahali ambapo hufai kufika. Ati unaweka status. Umekosa kitu ya kuweka status ndio uweke pandi ya mtu status. Shame on you. Shame on you guys. Shame on you. Mwenye simutaji for now, but shame on you. Najua utaona na unajijua, but shame on you.